Kampuni ya simu ya Tigo kanda ya Magharibi imetoa madawati 350 kwa ajili ya shule 12 za mkoa wa Tabora ili kukabiliana na upungufu wa madawati katika mkoa huo. Akizungumza katika hafla ya kukabidhi sehemu ya madawati hayo, mkurugenzi wa Tigo kanda ya Ziwa Ali Maswania amesema madawati hayo yana thamani ya zaidi ya shilingi milioni 57.
Mchango huu ambao tunautoa utasaidia kidogo kupunguza tatizo hili la madawati na utaongeza ufanisi.
Naye mkuu wa wilaya ya Urambo Angelina Kwinga amesema mpango wa serikali wa upatikanaji wa madawati umekuwa wa mafanikio baada ya wadau mbalimbali kujitokeza kuchangia madawati hayo.
Tumeendelea kufanya maboresho mbalimbali ya kitaasisi kimfumo, ikiwa ni pamoja na upatikanaji wa vifaa na mahitaji yote muhimu katika madawati ili sekta ya elimu nchini iweze kuimarika.
Wakati huo huo, meneja miradi wa mfuko wa taasisi ya kuhudumia elimu kwa watoto wanaoishi katika mazingira magumu SATF Rogasian Masue amekabidhi madawati 100 yaliyotolewa na mfuko huo kwa meya wa jiji la Dar es Salaam kwa ajili ya wilaya ya Kinondoni.
Tumeanza sasa hivi na Kinondoni, kwa hiyo tunatarajia kwenda Temeke na Ilala, na katika maeneo haya yote tunatarajia kutoa madawati 100.